Tunastahili kujipongeza wenyewe kwa kuvuka mtihani mkubwa sana katika kipindi hichi cha mpito kati ya utawala moja na kuelekea kwa utawala mwingine. Nafikia na sifa tatu muhimu sana. Moja ni mpole, pili ni mtulivu, na tatu ni msikivu. Mimi naona sifa hizo katika kipindi hiki cha miaka 4 ijayo ni muhimu sana. Tunahitaji kiongozi ambaye atakuwa anafikiri kabla ya kutenda, na katika utendaji wake atawashirikisha wananchi.
Unadhani Rais Samia atakumbana na changamoto zipi?
Changamoto yake ya kwanza kabisa itakuwa ni kujenga umoja, kuleta wananchi wote wamoja, tuwe wamoja na tuwe na umoja wa kitaifa. Hii ni muhimu sana, tusije tukagawanyika. Ya pili, mimi ninavyoona changamoto yake ya pili itakuwa ni kuweka mazingira ili watu wajione huru kushiriki katika ujenzi wa taifa lao, kutoa maoni yao bila kusita, bila hofu, na pia wajihisi kwamba wanashiriki katika kufanya maamuzi makubwa kuhusu hatma ya taifa lao. Hili mimi naona ni muhimu sana. Kwa hivyo, badala ya kuwa na kiongozi ambaye anafanya maamuzi ya papo hapo, nafikiri itatusaidia sana Mama Samia akituongoza katika hili.
Tukiangalia Rais Samia ni Mzanzibari, ndio asili yake, na sasa hivi amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si kwamba ni kiongozi wa mwanzo kuwa Mzanzibari, lakini kwa jinsi ambavyo labda jinsia yake kuwa mwanamke na vile vile Mzanzibari, na tunajua amezungukwa na vidume na bado mfumo dume upo sana hapa Tanzania. Unahisi ataweza kukabiliana nalo hilo?
Sisi bado tuna mfumo dume na vigumu, sio kwa watu wa kawaida tu, lakini viongozi wenyewe kumkubali mwanamke, kuongozwa na mwanamke. Kwa hili mimi naona ni mtihani kubwa sana kwetu, lakini mimi naona ni wakati mwafaka, wakati mwafaka, kwa sababu kwa kweli tulikuwa tunazungumzia kinadharia tu usawa wa jinsia, tulikuwa tunazungumzia usawa wa jinsia kama wimbo, lakini sasa katika hali halisi, je, tutaweza kuvuka mtihani huu? Na mi kwa upande wangu nitawasihi sana wanaume wenzangu kwamba waondokane na mfumo dume.